Lakini sisi wananchi wa kijiji cha Likusanguse tumekutwa na mengi, ikiwemo kuunguliwa mazao yetu roba 364 sawa na gunia 734 kuunguliwa na moto wakichoma wafugaji hawa. Na matatizo mpaka leo yanaendelea kutokana na hawa wafugaji wamekula mazao ya watu wafugaji. Serikali inaenda kukamata wale ng'ombe kuwaleta hapa kwa ajili ya mijadala midogo, kuwekana amani kati yao na sisi, japo hatuwajui wamefikaje, lakini wafugaji wanakuja usiku kuvamia kuchukua wale ng'ombe kutoka nao. Sisi ametukuta tuna wanafunzi tunasomesha, wengine hawajaenda shule. Sisi ni wakulima. Fikiria sisi jembe la mkono, sio trekta. Roba 300 nazo zinaungua moto, hakuna chochote. Tuna maendeleo, hatuna uwezo wote. Baba Waziri, wewe ndio Mama Samia wa leo, sisi tunakupenda. Mama Samia akamwambia tunampenda, lakini wananchi wake tuna shida.
Lakini Mheshimiwa Rais alisema jambo hili la wafugaji limekuwa kubwa, analichukua yeye mwenyewe na ataunda timu itaokuja kutoa suluhu ya tatizo hili. Naomba niwathibitishie kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameshaunda timu na hapa Ruvuma imeshafika toka mwezi Disemba. Kazi ya kwanza ilikuja kupita kuona ukubwa wa tatizo, lakini itarudi tena mwezi wa 4 kuja kuondosha wafugaji kwenye maeneo yote ambayo hayaruhusiwi kulisha mifugo. Alikuta kero ya wafugaji ambao wanaingiza mifugo yao kwenye maeneo ya wakulima, na wakati mwingine wanawadhuru, wakati mwingine wanaharibu mazao. Lakini niwaombe na kuwataka wenye viti na viongozi wa vijiji wasimamie utaratibu wa kuendesha shughuli za kijiji. Ardhi ya kijiji haipatikani kwenye ofisi za vijiji. Ardhi ya kijiji itapatikana kwenye mkutano mkuu wa kijiji.
Lakini kiuhalisia kama wananchi tunatakiwa tujifunze kuishi kwa kufuata sheria na taratibu za nchi. Na hilo mimi wananchi wa hapa niwapongezeni sana sana, kwa sababu sijasikia, pamoja na kwamba mko mpakani, sijasikia mgogoro wowote mlionao baina yetu na nchi jirani, na hiyo ndio inayotakiwa kuishi.